Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wananchi wote mliohudhuria hapa leo, taifa letu la Tanzania ambaye ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasherehekea miaka 60 ya Muungano. Tumefikisha miaka 60 ya Muungano baada ya kuungana tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 na leo ni miaka 60. Sherehe hizi zimeanza takribani au shughuli mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho haya zimeanza takribani wiki mbili zilizopita. Tumekuwa na maombezi kwa ajili ya taifa letu katika kila wilaya na kimkoa pia, lakini tumekuwa na shughuli za upandaji wa miti na tumekuwa na usiku wa Muungano. Jana kulikuwa na usiku wa Muungano na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alihutubia taifa letu. Makofi kwake. Nimesimama hapa kuelezea maudhui ya kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya sherehe hizi za miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mkoa wa Simiyu leo tunaadhimisha hapa katika wilaya ya Itilima, na ndiyo maana utaona tumekuja viongozi kutoka mkoani, lakini sherehe hizi zinaendelea pia katika wilaya mbalimbali za mkoa wetu wa Simiyu. Lakini jana jioni tulikuwa na usiku wa Muungano ambao katika mkoa wa Simiyu tuliadhimisha pale katika wilaya ya Bariadi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi sio mtoa hotuba, mgeni rasmi yupo, lakini nawaomba sana kwa kuwa mmeshaelewa madhumuni ya kuwa hapa kwamba ni sherehe. Kwenye sherehe kila mtu anatakiwa achangamke. Na hizi sherehe zina mambo mengi ambayo tangu tumepata muungano huu yametokea. Atakuja hapa mgeni rasmi atahutubia, lakini mimi niseme kwamba tangu tumepata uhuru huduma zimesogezwa kwa wananchi. Kwa mfano, tumekuwa na mkoa mpya wa Simiyu ambayo nao ukaanzisha wilaya tofauti na mojawapo ikiwa ni wilaya hii ya Itilima. Haya ni maendeleo makubwa kwamba huduma zimesogezwa kwa wananchi. Baada ya kuwa na mkoa wa Simiyu pia tumekuwa na huduma mbalimbali. Kwa mfano, hospitali ya mkoa wa Simiyu imekuwa karibu hapa, ambayo ni hospitali ya rufaa. Kwa hiyo kuna maendeleo mengi makubwa na mgeni rasmi atakuja kueleza hotuba yake. Mimi niseme tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya sherehe na sherehe hizi zinafanyika kwa kimkoa. Kwa hiyo niombe watu wote tuchangamke. Maana ya sherehe manake tuchangamke. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi niwakaribisheni wote katika viwanja hivi ili tuendelee na sherehe zetu za miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.